Yake ya bima tayari, kwa sababu ni mtaalamu wa bima na mwenyewe ana kampuni yake. Tunakuomba kampuni yako ituendeshee huu mfuko wetu. Kinachofanyika, Sheikh Ali sasa yeye ndo anabeba majukumu ya ule mfuko, kwa maana ya kukusanya michango kwa wale wanachama wetu ambao tumewaainisha na watakaokuja tena baadaye huko, na kusimamia pesa zinavyoingia na kusimamia kulipa wale watakaopata ajali na nini na vitu kama hivyo. Sisi wenye mfuko na Sheikh Ali tunakubaliana, Sheikh Ali, wewe tutakulipa nini? Bana Sheikh Ali, kampuni yako tunaingia mkataba kila mwaka tutakupa milioni 10 kama ujira wako wa kusimamia mfuko wetu. Sheikh Ali sasa anausimamia mfuko wetu wa bima kwa ujira wa milioni 10 kila mwaka. Au hapana, sisi Sheikh Ali hatutakulipa kwa sababu mfuko wetu bado ni mdogo na pesa tunazoziingiza haziwezi kufikia tukulipe wewe alafu zibaki tuwalipe watu ambao watapata majanga. Sisi tutafanya biashara hii na wewe kwa njia ya mudharaba. Hizi pesa zilizoko kwenye mfuko tunakuruhusu Sheikh Ali ziwekeze. Mnanielewa? Hizi pesa tunaziweka kwenye mfuko, wewe ziwekeze. Fanya biashara kama ya kununua magari, maduka ya vifaa vya ujenzi na nini, na wewe mwenyewe utakavyoona na tutakavyokubaliana. Faida itakayopatikana kwenye biashara hiyo, wewe utachukua asilimia 60, sisi utaturudishia asilimia 40 kwenye mfuko wetu. Kwa hiyo mtaji wetu utarudi aliochukua kuwekeza kule pamoja na faida yake. Yeye Sheikh Ali kazi yake kuchukua tu asilimia 60, ndiyo malipo yake ya ile kazi ya kutusimamia mfuko wetu pamoja na uwekezaji. Tunaelewana? Njia ya kwanza atafanya kazi kama mfanyakazi, atausimamia mfuko, tutamlipa pesa kesh. Njia ya pili atafanya kazi kwa njia ya mudharaba, atawekeza zile pesa zetu, atachukua faida asilimia tutakaokubaliana. Kuna njia nyingine ambazo wataalamu wanazungumza, lakini tutosheke kwanza na hizi mbili ili tupate picha ya bima ya Kiislamu ilivyo. Sasa kinachofuata hapo ni sisi sasa kuendelea kuingiza michango yetu. Sheikh Ali itakuwa kazi yake, vijana wake wanatukumbusha, jamani, michango mmechelewa. Tunafikisha pale michango, wanatuandikisha, pesa zinawekwa kwenye akaunti yetu, sio akaunti ya kampuni ya Sheikh Ali, akaunti maalumu ya ule mfuko. Mfuko wa bima ya Kiislamu inakuwa na mfuko wake, sio mfuko ile kampuni. Kampuni ya Sheikh Ali ina habari zake, pesa zake za faida atakazozipata zile tutakazompa sisi ataweka kwenye nini zake, lakini za kwetu sisi zinakaa kwenye mfuko wake. Tunaelewana? Imefika mwisho wa mwaka, Sheikh Ali anatuletea mahesabu. Jamani, biashara yetu tuliofanya, kwanza michango ya wanabima ilikusanywa labda milioni 200 mathalan, tukawekeza milioni 100, tukaichukua tukaiwekeza kwenye biashara, milioni 100 ile ikazaa milioni 300. Milioni 300 asilimia 60 ni kiasi gani hapo? Milioni hizo kadhaa. Sheikh Ali kachukua milioni zake hizo asilimia 60. Kwa hiyo ule mtaji wetu milioni 100 pamoja na faida yake ile iliyobaki asilimia yetu umerudi kwenye mfuko. Jumla tuna pesa kiasi gani? Anatuambia Sheikh Ali mwisho wa mwaka. Sisi wanachama tumekaa hapo tunamsikiliza Sheikh Ali au kamati yetu tutakayoiteua sisi wenyewe wote, ama kamati yetu tutakayoiteua. Naomba hivi vitu mnisikilize kwa makini. Hivi ndio vinavyotofautisha bima ya Kiislamu na bima ya riba. Sheikh Ali akishatupa maelezo hayo, atatupa na maelezo ni matukio mangapi yaliyotokea ambayo mfuko umelipa. Sawa jamani? Kuna gari ya fulani, kuna gari ya fulani, kuna nyumba ya fulani, tumelipa hizo, kwa jumla tuliolipa tumelipa milioni hizi. Kwa hiyo kwa sasa hivi mfuko wetu una kiasi hiki. Sawa? Sasa Sheikh Ali kwa utaalamu wake anatuambia kulingana na pesa iliyobaki kwenye mfuko kwa mwaka huu unaokuja mbele yetu, hatutaweza kuwafidia watu kama kuna watu watakaopata majanga. Sasa ili mfuko uwe na uwezo, tunaomba wanachama mkubaliane mtaongeza bei gani katika mfuko ili mfuko uweze kuendesha shughuli.
Au tukubaliane hiki kitu kilichobaki, tunaweza tukakubaliana tu kwamba tusilipe hela, lakini hicho kitu kilichobaki kiingie kwenye biashara. Lakini jambo ambalo ni la hatari, imeingia kwenye biashara, imetokea ajali, mtafanyaje? Kwa hiyo hapa inaweza ikaja kwamba tulipe tena michango, tutoe michango mwaka huu. Tunakubaliana jamani, mwaka jana tumechanga laki mbili mbili, lakini kwa sababu kuna kiasi kimebaki, tukitoa laki moja moja, Sheikh Ali unaona itatosha? Sheikh Ali anasema mkitoa laki moja moja itatosha kuufanya mfuko uwe na uwezo wa kuhudumia. Basi tunalipa laki moja moja, zinaingia kwenye mfuko, mfuko unaendelea na shughuli zake, na huko Sheikh Ali anaendelea na biashara kupitia ule mfuko na faida inarudi, tunakwenda hivyo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba washirika wa bima ya Kiislamu ndio wenye mali. Tunaelewana? Washirika wale wana bima, wale wanaokata bima kwenye mfuko wa bima ya Kiislamu, wao ndio wenye mali yao. Kampuni ni wakala tu wa kuendesha ule mfuko. Sasa bima ya Kiislamu lazima hiki kitu kionekane. Hapa ndio kwenye shughuli. Bima ya Kiislamu, tukiambiwa kwamba kampuni hii inaendesha bima ya Kiislamu, lazima hicho kitu tukione kwamba kweli watu wale washiriki wanaitwa wale washiriki wa ile bima, wale wanaotoa michango yao ndio wenye mali. Hicho kitu lazima kionekane. Kisipokuwepo hicho, hapo hakuna bima ya Kiislamu. Mashirika yameanza kuanzishwa na watu wameshaanza kukata bima. Hiki kitu lazima tukione. Ikiwa mashirika ya Kiislamu tunakwenda kukata bima halafu tunasubiri kuja kufidiwa tutakapopata majanga, lakini baada ya hapo hatujui chochote kinachoendelea kwenye mfuko, hiyo si bima ya Kiislamu. Tunaelewana? Hapa ndio kwenye habari hapa. Lazima ile misingi ya Kiislamu ionekane.